Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Kuelekea ile dabi kati ya watani wa jadi kasi dhidi ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, Yanga wameweza kutoa tamko wakiweza kusema kwamba mkitoka mkatambike, matajiri sita waunganisha nguvu ndani ya Yanga. Taarifa kamili zimeweza kufichua kuwa viongozi wa Yanga wameweza kuunda kamati mpya ya mipango na ushindi inayoongozwa na mabilionea rais wa makampuni ya GSM Bwana Ghalib Said Mohamed na mfanyabiashara mkubwa na maarufu hapa namzungumzia Rostam Azizi. Hiyo yote ni katika kuhakikisha timu hiyo inapata matokeo mazuri ya ushindi wakati wakiwania taji la ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii imekuja zikiwa zimebakia siku 5 kabla ya kuwavaa watani wao wa jadi Simba katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa siku ya Jumamosi kunako uwanja wa Mkapa pale jijini Dar. Yanga imepania na imelenga kuhakikisha msimu huu inaupokea ubingwa wa ligi kutoka mkononi mwa Simba ambayo imeweza kutoa mara tatu mfululizo. Timu hiyo ya Yanga ina mwenendo mzuri hadi hivi sasa ikiwa imefanikiwa kucheza michezo 9 huku ikifanikiwa kushinda 7 na kutoa sare michezo miwili, ambapo ni mchezo dhidi ya Tanzania Prisons na mchezo ambao Yanga waliweza kucheza kwa siku ya jana dhidi ya Gwambina FC. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata kupitia chombo kimoja cha habari hapa nchini, kinaeleza kwamba kamati hiyo tayari imeanza kufanya kazi tangu mchezo wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Tanzania Prisons. Mtoa taarifa huyo aliwataja matajiri wengine waliomo kwenye kamati hiyo kuwa ni Seif Magari, yuko Abdallah bin Kleb, yuko Rogers Gumbo na Davis Mosha wanaojua mipango. Aliongeza kuwa kamati hiyo inahusika kwa ajili ya kuongeza morali wachezaji na benchi la ufundi ikiwemo posho, na inaelezwa kuwa posho sasa zinatoka kwa wakati na zikilenga wachezaji na benchi la ufundi. Nikinukuu taarifa inasema kwamba kamati ya vichwa sita imeundwa ambayo inaundwa na mabilionea ndani ya Yanga. Kamati hiyo wamewekwa matajiri na wale viongozi waliokuwa wakiunda kamati ya usajili na mashindano ambao ni Seif Magari, Bin Kleb na Davis Mosha ambao waliwahi kuipa ubingwa mara tatu mfululizo kipindi cha aliyekuwa mwenyekiti wa timu hiyo, hapa namzungumzia Bwana Yusufu Manji. Hivyo wamerudi tena kivingine ili kuhakikisha wanarejesha heshima Yanga. Wengine ni mabilionea Rostam Azizi na rais wa makampuni ya GSM, alisema mtoa taarifa huyo. Alipotafutwa mwenyekiti wa timu hiyo Dr. Mshindo Msolla kuzungumzia hilo, simu yake ya mkononi iliweza kuita bila kupokelewa. Tukiachana na taarifa hiyo ambayo inahusiana na GSM, tuhamie upande wa pili tukitazama taarifa nyingine ambayo inahusiana na nyota au kiungo wa timu hiyo. Hapa namzungumzia Feisal Fei Toto, ambapo waanza kote ubingwa mapema, ambapo kiungo huyo wa Yanga Feisal Fei Toto amesema kuwa malengo yao kama wachezaji msimu huu ni kuhakikisha wanipatia ubingwa timu yao ya Yanga. Yanga msimu huu imeanza ligi kwa kishindo ikiwa ni timu pekee ambayo haijapoteza mchezo hata mmoja kati ya michezo 9 waliocheza, ambapo wameshinda michezo 7 na kutoa sare michezo miwili dhidi ya Tanzania Prisons na Gwambina FC. Feisal Fei Toto alisema kuwa msimu huu malengo yao ni kuhakikisha wanipatia Yanga ubingwa mara baada ya kukosa ubingwa huo kwa msimu mitatu, jambo ambalo wanaamini litakuwa zawadi kubwa kwa mashabiki wao. Nikimnukuu nyota huyo alisema kwamba tunafahamu kuwa mashabiki wa Yanga wana kiu kubwa ya ubingwa msimu huu, na sisi kama wachezaji tumeweka malengo ya kuhakikisha tunatoa ubingwa ili kuwapa zawadi hiyo, na kama wachezaji tutahakikisha tunapambania ubingwa. Msimu huu ligi inaonekana kuwa ya ushindani kuliko msimu uliopita, na hii ni kutokana na timu nyingi kujipanga kwa kufanya usajili makini. Kwa kulitambua hilo, ni lazima tuheshimu kila mchezo uliopo mbele yetu ili tupate pointi za kutufanya kuwa mabingwa, alisema kiungo huyo Feisal Fei Toto. Yanga kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wanashika nafasi ya kwanza wakiwa na pointi 23 sawa na klabu ya Azam FC ambao walicheza michezo 9, wenyewe wakishika nafasi ya pili wakiwa na jumla ya pointi 22. Tofauti yao na Yanga, Yanga wana pointi 23 kwa Azam wa pointi 22. Yanga kwa mazidi Azam FC kwa pointi 1 ambao.